Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Hii ni exclusive interview na Suleshi, producer wa Mkubwa na Wanae kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tunasikia bana haupo tena Mkubwa na Wanae.
Yeah. Sipo Mkubwa na Wanawe sasa hivi.
Nini kimetokea?
Na sio sasa hivi, niseme sasa hivi ni muda mrefu.
Muda gani huo?
Inafika miaka mingapi sasa hivi? Zaidi ya 4 hivi, kitu kama hiko. Labda nieleze tu kidogo ilivyokuwa Mkubwa na Wanawe ilivyoanza mpaka ikafikia hivyo kwamba before nilikuwa na studio yangu ambayo inaitwa Poteza Record kabla ya Mkubwa na Wanawe. Sasa nikawa nafanya kazi na baadhi ya wasanii, lakini ikafikia muda sasa nikasema kwa nini tusipate meneja wa kuwa mimi na produce alafu tupate meneja wa kuzipeleka kazi kwenye media na nini kama meneja wanavyofanya kazi zao. Na kipindi hicho nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Chambuso. Chambuso alikuwa kama friend, kama rafiki hivi, anakuja studio na nini, mwisho tukawa kama ndugu kabisa yani. Umeona, na mimi nikawa namtania kipindi hicho namuita meneja, meneja, meneja. Nafikiri hata jina la umeneja wa Chambuso nimeanzia mimi kumpa umeneja. Tulikuwa tumekaa pale tukafikiria tupate idea kutafuta meneja. Tukaona kwa Temeke hatuna haja ya kwenda sehemu nyingine wakati Temeke kuna mameneja. Tukafikiria haraka haraka tukaona Fela anatufaa. Basi ndio tulipoenda kuongea na Fela.
Wewe na Chambuso.
Mimi na Chambuso tumeenda kuongea na Fela. Fela akasema okay, kuna studio iko sehemu gani? Temeke. Temeke, okay. Basi sawa, mimi nitakuja pale one day. Nikamwambia poa, haina noma. Tukakaa pale, akaja siku moja akaangalia studio, na hapo tayari kazi zipo za wasanii tushazirekodi. Umeona bwana. Tukakaa, akawa anakuja tu kwa wiki mbili labda mara moja na nini, ikawa sio officially kabisa kufanya kazi naye. Lakini ikafikia muda nikapata tena idea tena, nikaongea na Chambuso nikamwambia unaonaje tufanye kitu kama kituo hivi cha kutafuta watu wenye vipaji na nini na nini. Chambuso akaniambia fresh tu, kwa sababu amenikuta mimi kwenye mziki, anajua idea za bro lazima zitakuwa tu nzuri. Akasema fresh tu, haina noma. Kwa sababu basi poa, tutaifikiria hiyo idea. Ikafikia muda sasa akaja Aslay. Kuna mtu alikuja akaniambia kuna dogo bwana anaimba sana hivi na hivi na hivi. Nikamwambia njoo naye tumsikilize, akamleta. Akaja dogo mdogo kipindi hicho na miaka kama 12 13, mdogo yani. Alivyokuja nikamsikiliza, nilipomsikiliza nikagundua kitu kwake, yani kwa umri wa dogo kama vile, afu akawa na uwezo wa kuimba mkubwa kama ule, nikasema hiki ni kipaji kikubwa. Kwa hiyo nikamwambia he, vipi? Akasema bwana mimi nipo tu na nini. Nikamwambia basi wewe inabidi nikusaidie tufanye kazi. Nikaenda kwa wazazi wake, nikaongea nao, wakakubali afanya naye kazi. Kwa hiyo nikarekodi naye ngoma ya kwanza kabisa inaitwa Niwe Nawe, tukarekodi. Baada ya hapo ndo Fela alikuwa anakuja kipindi kile, akaja tena, nikamwambia bwana kuna msanii hapa tumempata na nini, hem sikiliza hapa. Akasikiliza kazi yake, akasema huyu anaweza. Hajaamini yeye mwenyewe kumuona dogo mwenyewe aloimba. Baadaye akamuona dogo akasema dogo kama huyu basi tufanye harakati za kusambaza na nini na nini. Ndo shughuli ikaanzia hapo. Kusambaza ngoma, ikaja idea anaenda kusema, tukatengeneza, kusambaza, kitu kimejipa. Ndio ilivyokuwa hivyo historia yani kabisa ya mwanzo. Na Aslay akatoka, ndio hivyo.
Kwa hiyo Mkubwa na Wanae kazali.
Ikazaliwa hapo.
Wewe ulizalisha wewe au Fela?
Nilizalisha mimi kwa sababu nilikuwa na idea ya kituo. Kwa hiyo alivyokuja yule dogo ndio idea ikatimia kabisa. Nikasema sasa tunaweza kuanzisha kituo kwa sababu tumempata kama huyu, naamini kuna kama 10,000 au milioni 1 kama hawa mtaani. Kwa hiyo tuwachukue tuanzishe kitu. Ndio ikaanza Mkubwa na Wanawe hadi tuka create jina la Mkubwa na Wanawe baada ya Mkubwa kuwa pale.
Nani alikuja na idea hiyo ya jina?
Ya jina mimi na Chambuso. Mimi na Chambuso ndio tulikuwa tuna idea ya jina. Yule mkubwa anaitwa Mkubwa Fella. Tukasema Mkubwa Fella. Kwa nini tusiite Mkubwa na Wanawe? Kwanza ilikuwa idea ya Mkubwa na Watoto. Tukasema mbona Mkubwa na Watoto kama I sound vizuri. Ndio tukaipata Mkubwa na Wanawe. Ndio ikaanza idea ya Mkubwa na Wanawe na dogo ngoma yake ikawa imetoka, ndio ilipoanza. Na wakaja wasanii wengine, marehemu Bibi Cheka, wakaja kina Hasani Vocha, wengi tu walikuwa pale kituoni, walifuata.
Gari likawaka moto. Yaani gari likawaka, yani kwa mambo yakaiva yani.
Mambo yakaiva kweli, mambo yakawa yanaenda vizuri.
Pesa mkachuma. Kidogo, sogea kidogo. Pesa mkachuma.
Mambo yakawa yanaenda vizuri. Sio pesa tu, mafanikio hata wasanii wakiwa wametoka wanajulikana nini mafanikio. Lakini ikaja kipindi hicho cha pesa na nini na nini, ndio hapo pia matatizo yalipoanza kuonekana.
Kwa upande gani sasa?
Kwa mimi kama mimi mwanzo tulikuwa tumejadili, tumeongea mpaka tumemtafuta meneja kama Fela aje kwa ajili ya nini kusaidia au tufanye kazi naye yeye kama meneja. Lakini baadaye zikawa kazi zinaenda, mashow yanapatikana na nini, lakini hatuelewi yani Chele unapitia pembeni hivi na hivi na hivi, alafu mimi sikujiangalia mimi sana, mimi nikaangalia kwa hao watoto ambao tuko nao au vijana tuko nao, wako na wazazi wao nyumbani na familia zao.
Kwa wasanii wakawa wanalalamika.
Hawezi kusema moja kwa moja, lakini kama mkubwa unaweza ukaona kama mtu umeenda kwa mzazi kumuomba mtoto au kusema bwana mtoto wenu ana kipaji na kipaji kinaweza kumsaidia, alafu leo anatoka anaonekana ameenda Kenya, ameenda wapi wapi, alafu hamna kitu. Wewe unafikiri hata wewe ungekuwa mzazi ungefikiria vipi? Lazima sasa mbona huyu anaenda huko alafu hamna kitu kinachopatikana. Kwa hiyo mimi nilikuwa napigania hiyo sana, nikasema hatuwezi kwenda kwa mwendo huu. Inabidi msanii aonekane ana kitu amefaidika na yeye, japokuwa mdogo, lakini pia apeleke hata kwa wazazi na nini. Mambo yalikuwa yanaenda tofauti. Na tulijaribu kukaa chini, nikalizungumza hilo wote tukiwa na Chambuso, Fela nani. Lakini naona kama vitu havijaeleweka. Alafu mimi nikasema kwa sababu jukumu nimelianza mimi na hata wazazi wale wananifahamu mimi na nini, nikaona haina haja ya kuendelea na hivi vitu, ngoja mimi niache for good. Yaani tusiendelee kuwa na lawama na familia na nini, wakati wenyewe tunajua maisha yetu tulipotoka, tuna wazazi pia. Kwa hiyo kile kitu kama kinaniuma, nikaamua niache kabisa. Kwa hiyo niliacha mwenyewe kabisa, kwa sababu mimi naachana na Mkubwa na Wanawe. Na if you want to continue unaweza kuendelea nayo, lakini mimi nimeacha. Kwa hiyo akaendelea Fela akawa anaendelea.
Okay.
Ndio hivyo.
Ni kabla ya Aslay kutoka Mkubwa na Wanae bado ndo uliondoka ama baada ya yeye kutoka?
Amna, mimi niliondoka kabla.
Kabla haja kundi halijafa.
Kabla, mimi niliondoka kabla, yani walivyoondoka wakaenda ndio likaanzishwa kundi. Yani walivyoondoka likaanzishwa kundi. Wakaimba wale pamoja, kazi zao zikawa zinaenda. Lakini mimi nilitoka kabla. Wakati kabla ya kundi, ila Aslay tayari kishatoa mangoma kibao, album nzima tuseme alishatoa.
Kabla ya kundi. Okay. So kuna ngoma kadhaa uli produce wewe kwenye ile ya Moto Bendi ama?
No, kwenye ya Moto Bendi hakuna. Kwenye ya Moto Bendi siku produce, lakini ngoma zote za Aslay toka mwanzo wake mpaka pale inakuja anaacha kuwa solo pale, ni zote nilifanya mimi.
Okay.
Zote nilifanya mimi.
Okay. Okay, tumeona maisha mapya sasa ndani ya Jimmy.
Yeah.
Unawaambiaje mashabiki wa muziki na wadau kwa ujumla?
Cha kuambia ni support, kwa sababu mambo yamekuwa makubwa sasa hivi, mziki wetu umeonyesha njia, umetanua, umevuka mipaka. Kwa hiyo nimepata jamaa zangu, rafiki yangu ambaye alifanya wimbo wa kwanza kabisa wa Aslay, video yake anaitwa Alasco. Jamaa ni mtu wa Benin lakini anaishi Ufaransa. Kwa hiyo alikuja kipindi kile akafanya hiyo project na akapenda aendelee kufanya production tena Tanzania. Kwa hiyo ndio alipokuja na Jimmy's kama hivyo watu wana distribute na nini, tukaanza kazi. Kwa hiyo vijana nilokuwa nao baadhi wengine najua vipaji vyao nikawavuta, ndio tukaanzisha hichi kitu sasa hivi.
Okay. Okay. Shukran sana.
Shukran pia.